Unataka kunijua mimi ni nani na nina uwezo gani? Tulia sasa nikuoneshe.
Nilo, nilikutahadharisha mwanzo, ila ukajisifu na ukataka kunionyesha wanaume wako. Nahisi nimefanya makosa kuingia humu ndani ya hichi chumba, na naona aibu sana. Asante sana Aunty Nilo.
Mke wangu, naomba unionee huruma basi. Niruhusu na mimi ili niweze kuwa mke mwingine, niweze kuondoa hii aibu.
Naona umeshaanza kuota mbawa sasa hivi. Kumbuka ulipokuja kwangu, nimekupa kila kitu na nikakupa masharti yangu. Leo unahitaji kuvunja masharti yangu?
Hivi unafurahi mimi kuitwa shoga wakati mimi ni mwanaume rijali? Nina uwezo wa kumpa mimba mwanamke yoyote yule. Leo hii unanibanabana kwa sababu ya mali zako tu.
Leo nakunyanyasa. Naondoka na mali zangu zote. Naomba pete yangu.
Yamekuwa hayo tena mke wangu. Hayo mambo sio ya kukaa chini tu tukaongea tukapata kuelewana. Usinifanyie hivyo.
Usirudie tena. Mimi sina mswale mtume.
Habari yako dada?
Nzuri kaka, shikamoo.
Marahaba.
Samahani kaka. Ile ishu yetu naona mpaka leo kimya.
Ishu gani tena?
Ile ishu kumbuka kaka, nimekuomba pesa ya kwenda Point na mashoga zangu kula kisini.
Kumbe ni ishu hiyo tu. Usijali basi, mimi kesho nitakutumia pesa.
Kweli?
Ndio.
Basi sawa.
Baadaye basi.
Haya, safari njema kaka.
Haya, poa.
Haya, bye. Yes.
Kanilo, samani nina shida na wewe.
Sorry dada. Huu muda uruhusu. Nimeshachelewa sasa hivi kazini. Tutaongea muda mwingine.
Najua unachelewa lakini naomba kwa heshima yangu nakuomba mara moja. Kaka, unajua kuna vitu vingine huwa nakosa kabisa kukwambia. Ukizingatia mimi ni mtoto wa kike. Nashindwa kukwambia kaka.
Ni kweli dada, natambua hilo. Lakini kama jambo wenyewe ni hilo, sio ungeniambia hata baadaye.
Kaka, hujanielewa kwa sababu nimekwambia kiutu uzima tu.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Swala lenyewe nilishawahi kukwambia zamani kuhusu ile biashara yangu niliyokuambia kwamba nahitaji unifungulie. Kwa sababu kaka, ni vitu vingine vidogo unajua na yani mpaka sio lazima mpaka nikwambie wewe. Ukinifungulia biashara yangu nitakuwa naweza kujisaidia mwenyewe kwa vitu vidogo vidogo.
Ni mara ngapi mimi nakwambia kama sina pesa? Kuna kitu gani humu ndani unachokitaka kukipata usikipate? Nisikilize. Kama huna la kuongea sasa hivi, niache mimi niondoke.
Kwa nini kaka unapomwambia swala la maendeleo anakasirika kiasi hiki? Au hapendi kuona sisi tukiwa tunajitegemea? Sijui.
Ah, Mungu wangu. Siamini.
Hivi tena mdogo wangu unashangilia nini? Au ndio makopakopa kutoka kwa shemeji nini?
Hapana. Wala sio shemeji yako. Ni kaka Nilo ndo ambaye amenitumia pesa. Ina maana hujafurahishwa mie kaka Nilo kunitumia pesa?
Hapana, mimi kaka Nilo hanipendi kabisa.
Kwa nini? Kwa nini hakupendi? Na wakati anatupa kila kitu tunachotaka.
Anakupa wewe tu mdogo wangu. Mimi hanipi kabisa. Jana asubuhi nimemwomba pesa ya biashara, amenikatalia katikati na kunionyesha taswira mbaya.
Tatizo hujamjulia kaka Nilo. Kaka Nilo ukimwomba pesa kuhusu maendeleo wala hakupi. Lakini ukimwomba pesa ya kula bata, yani acheleweshi. Si unaona mie tayari muamala umetema yani.
Hebu nitolee huo upuuzi wako. Hebu jitazame, unadhani mimi mtoto kama wewe? Eji yako na eji yangu mimi tofauti.
Mimi sasa hivi nawaza biashara tu na maisha yangu ya baadaye na familia yangu. Siwazi huo upuzi ambao unaowaza wewe.
Fina, kwa nini uendelee kunipa maumivu na mateso kama haya? Kumbuka na mimi ni mwanaume rijali. Hivi unahisi mimi napenda kuitwa shoga? Unahisi mimi napenda kuona marafiki zangu wakiwa na watoto zao? Hivi unahisi familia yangu hawataki kuniona mimi ni kichwa baba? Ndugu zangu mimi furaha yao kuu kwangu mimi ni kuniona naoa na mke ili waweze kufurahi na wifi yao. Sasa unahisi Fina, hivi unavyonifanyia ni haki kweli? Mimi napenda? Kwa kweli mimi sijapenda. Sijapenda, sijapenda, sijapenda.
Kumbuka ulipotoka ukaja kwangu ulikubaliana na matakwa yangu yote. Leo hii Nilo unavunja masharti yangu.
Eti masharti. Masharti gani Fina? Ina maana mimi kunipa mali zako, kunipa vitu vyako ndio chanzo cha kunikosesha mimi uhuru, kuwa na furaha, kufanya kile ambacho mimi nakitaka.
Unataka uhuru? Sawa, nitakupa uhuru, ila nina sharti hii moja.
Sharti gani Fina?
Inabidi utembee na dada yako uliozaliwa naye tumbo moja.
Fina, mimi nikatembea na dadangu ambaye nimezaliwa naye tumbo moja. Siwezi kufanya hicho kitu, siwezi na siwezi. Fina, kwa nini sasa unanipa maumivu na mateso kama hayo? Hata kama mali ambazo umenipatia, lakini sio chanzo cha kunifanyia kama hivyo. Siwezi Fina kutembea na dadangu ambaye nimezaliwa naye tumbo moja, siwezi kufanya hicho kitu.
Sisi majini hatuna imani na binadamu, na ndio maana mkitoka kufuata mali kwetu tunawapa masharti magumu.
Hata kama Fina, hata kama Fina, lakini hivyo unavyonifanyia mimi naona sio haki. Hata Mungu pia naye hapendi.
Ukitaka kuwa tajiri lazima uwe na roho ngumu,